Wa Msimbazi Simba, ambayo hii leo amemtambulisha beki kisiki kutoka Al Hilali, si mwingine ni Mohamed Ouattara. Simba wanasemaje wenyewe? Ahmed Ali, bado mnaendelea kumwagilia moyo, tuna taarifa nzuri nzuri.
Na niseme tu kipindi hiki hakuna mashabiki wenye furaha zaidi duniani kama mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu mambo yetu yanakwenda gwede gwede. Hii leo tumempata mlinzi, beki kisiki, beki katari, mtu hasa, beki wa maana, beki anayejua, beki shujaa, beki kweli kweli, mrithi sahihi wa Pascal Serge Wawa kutoka Abidjan, Ivory Coast, Mohamed Ouattara rasmi ameanguka kandarasi ya kuchezea Simba kwa muda wa miaka 2, na tunaamini kabisa kwa uzoefu wake, kwa ubora wake, anakwenda kuwa mtu sahihi ndani ya Simba kwenye michuano ya kimataifa na kwenye michuano ya ndani. Tunasema ya kwamba Simba hakika tumelamba dume, ni mtu haswa haswa kweli kweli. Mtamuona tukirejea Dar es Salaam, na kila mmoja tunaamini atavutiwa naye. Uzoefu aliokuwa nao kucheza ligi ya Morocco kunako klabu ya Wydad Casablanca, uzoefu aliokuwa nao kucheza ligi ya Sudan kunako Al Hilal ya Sudan, ni vigezo tosha ambavyo vimetufanya Simba tuweze kumchukua mwamba huyu, na tuseme tu kwamba tumepata mtu. Lakini
U-Live inakuweka karibu na michezo.
Haya, Simba wamepata mtu kwa mujibu wa Ahmed Ali, mchezaji huyu ambaye amemtambulisha hii leo majira ya saa 7, Mohamed Ouattara. Nikasema mchezaji huyu ni nani, ana uwezo gani? Nimtafute hapa Gharibu Mzinga, mmoja kati ya wachambuzi wa soka la Afrika, atuambie sifa za Mohamed Ouattara zilizowafanya Simba waende kumchukua.
Ouattara ni mlinzi mzuri sana, ni mlinzi wa kati ambaye ana uzoefu wa kutosha wa michuano ya kimataifa. Lakini kama haitoshi ni mlinzi ambaye anatokea Afrika ya Magharibi, kwa maana kwamba Ivory Coast, na kumekuwa na trendi ya wachezaji wengi katika safu ya ulinzi ambao wanatokea Afrika ya Magharibi, wanapokuja kwenye ligi yetu wengi huwa wanafanya vizuri. Wakina Vincent Bossou utakumbuka aliyekuwa Young Africans pale, akina Yakubu Mohamed aliyekuwa Azam FC, Daniel Amoah huyu naye yuko hapo, lakini pia Simba amekuwa na Serge Pascal Wawa kwa kipindi kirefu tangu akiwa Azam FC.
Ndio.
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo trend na wengine wengi tu, lakini kumekuwa na hiyo trend ya wachezaji kutoka ukanda wa Afrika Magharibi kwenye safu ya ulinzi wakiperform wanapokuja katika hii ligi yetu, tofauti kidogo na maeneo mengine, na pengine unaweza kuhusianisha pia na masuala mazima ya miili, kwa sababu wachezaji wengi wa Afrika Magharibi wanaonekana kuwa wako tough, hali ambayo inapelekea waonekane kuwa bora, kwa sababu tunafahamu mlinzi wa kati at least uwe na umbo fulani hivi ambao unaonekana kuwa stable zaidi. Sasa na yeye ni mchezaji wa namna hiyo, kwa maana anatokea Afrika Magharibi na hata muonekano wake unaonekana pia physically fit, ambaye anaweza akaisaidia Simba.
Naam. Wengi wanasema ni mrithi wa Pascal Serge Wawa. Ni attributes gani ambazo nadhani zinampelekea moja kwa moja afananishwe na Pascal Serge Wawa?
Kwanza wanafanana, achana tu kufanana mfanano nje kwa maana ya uraia, lakini wanafanana kwenye baadhi ya maeneo. Pascal Wawa pengine kwa mtazamo wangu kwa miaka hivi karibuni ndio mchezaji ambaye nilimuona yupo comfortable sana anapokuwa na mpira mguuni, yani humuoni kubabaika. Akipasiwa mpira mguuni unaona ana uwezo wa kuutunza mpira na akafanya maamuzi sahihi. Hata ukimpress kwa nguvu bado alikuwa ababaiki, kwa maana kuupoteza mpira, tofauti na walinzi wengi sana miongoni mwa udhaifu wao pamoja na huo. Sasa hii ndio tabia pia ambayo yuko nayo Mohamed Ouattara. Ukiangalia mimi nimemuona huyu kwenye mechi mbili, nilimuona kwenye mechi ya Hilali na Mamelodi Sundowns, nilimuona katika mechi ya Hilali na Al Ahly. Sasa mfano wa timu hizo ambazo nimekutajia, na kumradhi, nimeona na mechi tatu. Kuna mechi nyingine ilikuwa kati ya Wydad Casablanca na Al Ahly ya mwaka 2017 ya fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mchezo wa kwanza ule ambao ulipigwa Cairo, yeye alikuwepo uwanjani, yani maana alianza ule mchezo akamaliza. Mchezo wa pili ambao ulipigwa Casablanca, hakuwepo ule mchezo, aliingia yule Yatoch. Lakini kwa aina hiyo ya timu au wapinzani hao ambao nimekutajia, Wana washambuliaji bora kwelikweli, wakina Percy Tau wako humo ndani, wakina Mohamed Sherif msimu ule wa 2017, wakina Walid Azaro, wakina Momen Mohsin walikuwepo kwenye kikosi cha Ahli. Huku ukija Sundowns wakina Peter Shalulile na kadhalika. Ni walinzi bora kweli kweli, lakini alikuwa hangaiki katika safu ya ulinzi ni washambuliaji bora ambao amekutana nao, lakini hangaiki katika eneo lake la ulinzi. Unamwona yuko comfortable akimpress, bado hapotezi mipira, anapeleka mipira sehemu sahihi, accuracy ya pasi ni nzuri sana, lakini pia ana tabia ya kuwa kiongozi uwanjani. Sasa Simba, Serge Pascal Wawa naye alikuwa na tabia hiyo ya kuwa kiongozi uwanjani. Ni tabia ambayo Mohamed Ouattara anaonekana pia kuwa nayo kwa namna ambavyo tulimuona huko nyuma akiwa anacheza kwenye klabu hizo ambazo nimezitaja. Lakini Joash Onyango na Henock Inonga Baka sio sampuli ya viongozi I mean, sio sampuli ya walinzi viongozi. Sasa unapokuwa na mchezaji huyu manake anakuja kuongeza kitu kingine ambacho pengine kingepungua wakati Serge Pascal Wawa hayupo, yeye anakuja kukirejesha tena katika kikosi cha Simba.
Wakati Pascal Serge Wawa yupo ndani ya kikosi cha Simba, huku mwishoni baada ya kuingia Henock Inonga Baka alipoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza, akawa anacheza Joash Onyango na Henock Inonga. Kwa tafsiri yake ni nini sasa baada ya kuchukuliwa Ouattara? Nani ambaye anaonekana na mashaka na nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Kwa mtazamo wangu mimi naona nafasi ya Joash Onyango ni ngumu. Lakini hiyo pia inategemea na Mohamed Ouattara namna ambavyo ataperform kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu Onyango tayari ameshacheza kwa mafanikio akiwa na Simba kwenye mechi kubwa na uzoefu wa kutosha, na anaifahamu Simba vizuri, amesha click, ameshacheza na kwenye combination nzuri na huyo Henock Inonga Baka. Anakuja Mohamed Ouattara ambaye na yeye anahitaji kuyaelewa mazingira haraka, kukopa haraka ili mradi kwenda kupoka hiyo nafasi ya Joash Onyango ili aweze kukaa. Kwa hiyo mchezaji ambaye kidogo unaweza kumwekea mashaka ujio wa Mohamed Ouattara kama watatumia mfumo huu wa walinzi wawili wakati, maanake ni Joash Onyango, naona ndo anaenda kuathirika. Na naendelea kukumbusha tena kama performance ya Ouattara itaendelea kuwa bora, lakini kuna option ya kucheza na back 3. Hatujui Zoran Maki anakuja na mfumo gani. Kama atakuja na back 3, maanake anaweza ka accommodate wote watatu. Sasa just imagine unakuwa na walinzi hao wote watatu bora katika safu ya ulinzi, maanake una guarantee ya ulinzi bora nyuma katika safu yao ya ulinzi. So kwa Henock Inonga Baka anaonekana hawezi kuguswa kwa sababu performance wise tumemuona wote, ni mlinzi bora, ni mlinzi ambaye ameshinda tuzo ya mlinzi bora msimu uliopita akiwa na NBC Premier League, msimu wa nyuma yake pia kwenye Linafoot ya DRC ameshinda. Kwa hiyo na anagombea tuzo ya wachezaji wa Kongomani katika safu ya ulinzi, mlinzi bora ambaye anacheza nje ya Kongo ya DRC anagombea hiyo tuzo. Hiyo tuzo kwa Afrika ni yeye tu. Lakini the rest wengi wanacheza Europe, wakina Marcel Tisserand wako huko Ulaya. Kwa hiyo kwenye mpango huu unaona Henock Inonga Baka hawezi kwenda kuathirika katika eneo lake hilo la halfback four. Anaweza kwenda kuathirika hapa ni Joash Onyango na Mohamed Ouattara kama ata click, unaona Joash Onyango atakuwa kwenye wakati mgumu.